Hiyo mechi Ubashiri wangu naipa Chelsea kuweza kuchukua, lakini though itakuwa ngumu kidogo kwa sababu Arsenal pia wako na makali yao, na Arsenal kulingana na vile nimeweza kuifuatilia ni kama wanatafuta system ya kucheza hapo mbele.
Ubashiri wako unaonaje?
Isiwe tu ni kutegemea Aubameyang ama kutegemea Lacazette ama ule mshambulizi mwingine wa safu ya kati, wale wanajulikana wako kama kina Iwobi. Lakini raundi hii kwa sababu ya safu ya nyuma ya Chelsea watapata kazi ngumu, na naona Chelsea ikichukua tukiwa nyumbani, ikiwa raundi ya kwanza.
Na hapo katikati sasa unaonaje? Kuna Ozil, kuna Mkhitaryan, alafu pande wenu kuna Jorginho na Hazard. Nani anashinda hapo katikati, nani atakuwa mnoma hapo?
Kama nisemavyo, hiyo midi itakuwako ni ngumu kucontrol kidogo kwa side ya Chelsea, lakini haitakuwa ngumu vile kwa sababu kuzingatia Chelsea iko na mchezaji mzoefu zaidi ambapo hachoki, N'Golo Kante. Akipatiwa kumshika Ozil pale atazunguka naye kwa dakika 90 na sidhani anaweza leta mbinde yote ambapo itaweza kuwa, unajua Ozil ndo anategemewa pale sana sana safu ya kati na Mkhitaryan kuleta ile inaitwa feeding ya strikers wa mbele.
Hapo strikers.
Lakini wataweza kuzuia naamini na N'Golo Kante, hiyo ni kazi yake.
Sasa tungoje tuone hiyo mechi, tutaireview pamoja.
Yeah.
Nashukuru sana bro.
Sawa, karibu.
Wazi wazi.
Sawa, shukran.